Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Na leo niko hapo kwa ajili ya kuelekeza trick za namna gani ambavyo unaweza kumix reverb yako na ika sound more professional, more consistent. So tusikize kazi na baada ya hapo tutakwenda kwenye point. Let's go.
Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini. Najiuliza dali, umenilisha nini? Eti mimi nimebadili tu mpaka dini.
Okay, hii ndio project ambayo tutakwenda kuitumia kuelekezana siku ya leo. And by the way, ningependa tu kuwakumbusha kwamba niko na speaker za Yamaha HS namba 3 naziuza 900,000, lakini pia niko na Presonus za 3.5 naziuza 500,000. So kwa wale ambao wanahitaji speaker za studio ambao zenye bei nafuu, basi waweza kuwasiliana na mimi, chukua namba zangu hapo chini then cheki WhatsApp. So hii ndio audio ambayo tumesikiliza msanii ambayo tutakwenda kuitumia siku ya leo. So iko kavu, na kwa wale ambao mna mazoea kuweka reverb katika group, basi leo ni siku ambayo mnapaswa kutambua kwamba si utaratibu mzuri wa kuweka reverb katika ile chain ya group yako ambazo unaweka sijui compressor, EQ, saturation, delay, usiweke humo. Utengenezea group yake ya reverb kama hivyo, ambayo inakuwa ni group ya effect, then utachagua reverb yote ambayo wewe unaipenda. Mimi napenda kutumia Valhalla Vintage Reverb kwa sababu iko unique. So baada ya hapo, watu wengi mnaanza kuseti ma reverb na kila kitu, lakini kumbuka lazima useti reverb na pre-delay kutokana na tempo ya beat yako. So ukiangalia hapa tempo ya beat ni 95, so lazima pre-delay ya hapa katika beat iendane na tempo ya hapa ya mziki wako uliotengeneza. So hiyo itafanya ule mrudio wako wa reverb uende sambamba na mzunguko wako wa beat. So hiyo itasababisha kwamba reverb inakuwa inakaa vizuri katika beat yako bila kuifanya vocal yako ikapotea. Okay, so tuangalie hapa sasa, tutachukua tempo ya beat hapa 95. Tutakuja hapa katika calculation yangu hapa tutaandika tempo ya beat ambayo ni 95. Okay, so hii chiki plugin kama hauna, make sure unawasiliana na Talent ili uweze kukipata. Tutafungua hapa delay time calculator ambayo hii itatusaidia kutupa ule mchanganyo mzima wa reverb kati ya beat na reverb, ni namba gani ambazo zinapaswa kukaa katika pre-delay ya reverb ili reverb isiweze kusumbua vocal yetu. So tutachagua namba kubwa zaidi ili tuweze kupata namba ndogo, unaelewa? Kwa hiyo ukichagua hizi namba za mwanzoni unapata namba kubwa ambayo ni kesi katika reverb yetu nakuta hizo namba za hamna. Tunaona hapa mwisho 500. Alafu hii pia imesogea mpaka hapa mwisho 1263. Kwa hii tutashindwa kutumia hizi numbers. So utakuja katika namba ya ndogo kabisa ya kwanza, ukikalculate hapo utapata hii 78. Utakuja hapa tena kwenye 116 kwa utapata hii 157. So hii ndio ambayo utatumia. Au ukitaka kubwa yake zaidi utakuja hapa ambapo utapata hii 315. So hata hiyo unaweza kutumia. Okay, ukija hapa pre delay utapaste. Pap. Unaona hapa 15.79. So hii itafanya ule mzunguko wa reverb utakuwa hau crash pamoja na sauti yako pale beat na muziki vinapokuwa vinalia pamoja. So make sure unatumia hii program katika kufanya kukupa yale mahesabu ya reverb na ni namna gani ambavyo unapaswa kuseti hizo numbers. Unapaswa kutumia kuanzia pamoja 8 kwenda chini. Haijalishi umetumia reverb ya namna gani, reverb zote ziko na hizo sehemu. Hata kama nisema nifungue RVerb ambayo wengi mnaijua, utakuta ina kitu kama hicho hapo, hii hapa pre delay. So ukija hapa kwenye numbers utaandika hii hapa namba ngapi? Ilikuja namba hapa hiyo 315. Kwa hapa umeona kama hii haifiki kwenye 315, maana yake ni kwamba basi utakuja hapa kwenye hii ya chini kwa utapata 78. Kwa so hapa utakuja kwenye ngapi? 78 na zile pointi zako ya hapa pap utaandika. Kwa maana yake sasa mzunguko wote wa reverb utakapokuwa unaenda utakuwa hausumbui vocal, yani zitakuwa zinapishana kidogo, hazikutani kama ambavyo utakavyokuwa hauseti. Unaelewa eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo tutaitoa. So sasa hapa baada ya kumaliza hapa tunaweza sasa tukaplay beat yetu.
Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini. Najiuliza dali, umenilisha nini? Eti mimi nimebadili tu mpaka dini. Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini. Najiuliza dali, umenilisha nini?
You see? Yani Unapata kuna kama kuna kadelay fulani kanakuwa kanaingia hapo kati. Ni kazuri sana, inasababisha vocal inakuwa inapata nafasi ya kusikika vizuri. So hii kwenye upande wa decay tutapunguza kidogo, tukae kwenye moja ili kusudi ule mrudio sana usiwe ni mwingi. Kwa hii decay maana yake ni mrudio wa reverb yani. Sasa ukiwa mwingi sana pia unakuwa unasababisha matatizo katika vocal, so inabidi uwe wastani, usiwe mwingi sana au usiwe mdogo sana. Hapo kwenye moja huwaga ni poa zaidi. Tusikilize.
Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini.
Okay, so unaweza ukajaribu pia katika numbers ndogo zaidi ukasikia reverb yako jinsi ambavyo inatoka. So wewe mwenyewe pia ukachagua kwako the best inakuwa ni ipi. Zote unaweza ukachagua.
Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini. Najiuliza dali, umenilisha nini?
I like it from there, I like it. So kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye unapotaka kuseti reverb yako, make sure baada ya kuweka hii unakuja kuweka kitu kinaitwa EQ. So hapo EQ yote unaweza ukatumia wewe mwenyewe utakayokuwa unataka, lakini hapo tutatumia Pro Q4 hii hapa. Yeah. So reverb ina high na low kama unavyoona kwenye kiki, kwenye bass, kwenye nini, ina frequency kabisa za mid, high na low katika reverb. So vitu ambavyo waga tunavitoa ni tunatoa low pamoja na high, kwa sababu low na high pia vinafanya vocal inashindwa kuchomoza vizuri. So lazima tu EQ reverb before hatujairuhusu sasa kuitumia rasmi, okay?
Najiuliza dali, umenilisha nini?
So reverb inatakiwa isound maeneo haya hapa. You know? Unaona haya maeneo haya. Maeneo haya hapa ndio inatakiwa isound hapa katikati. Huko mwishoni kunabidi iachie na huko inatakiwa iachie. Hapa katikati hapa ndio tunapaswa kuiachia reverb yetu ikafanya kazi. Kwa hiyo huku mwishoni tunatoa kwa ajili ya kuacha vocal sasa ipate nini? Space.
Najiuliza dali, umenilisha nini mwenzako mimi asembona samini. Najiuliza dali, umenilisha nini? Eti mimi nimebadili tu mpaka dini unaniuma. Omi nikikosea anirekebisha kwa maneno matamu, so kunikasirisha. Msone na jinonea ananiridhisha, hanilishi vya haramu, naona raha, naomba Mola.
You see? So, yani kitu kinalia vizuri kabisa, reverb imekaa na unaona kama haipati shida, vocals hazipati shida, vocals zinachomoka vizuri, and it is all because kwamba tumekata hizi frequency ambazo unaziona huku upande wa low na upande wa high ili kusudi vocal iweze kupata ile space. Kumbuka reverb pia inakuwa na tabia ya kutoa frequency pale ambazo zinakwenda kudisturb vocal yetu. So make sure unafuata hii system kwa sababu ni nzuri sana, itakusaidia pale utakapokuwa unafanya production, pale utakapokuwa na mix kazi zako, na unaweza kutumia katika reverb yoyote ile, iwe hii iwe yoyote ile ambayo unaitumia, make sure kwamba unakuwa na set hizi pre-delay, kwa sababu pre-delay ndio inafanya kati ya vocal na reverb visiweze kukutana vikatengeneza kashikashi. So hii ndio ambavyo, hivi ndio ambavyo unaweza ukaseti katika Cubase. Next time nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaside chain hiyo reverb yako. So tuangalie katika upande wa Studio One pia tunaweza tukaseti vipi mzigo. Let's go. Okay, hii ndio sauti ya msanii wetu.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe.
Yeah.
Na moyo tayari umekufa juu yako wewe. Jahazi linazidi mashua.
Okay, so tuangalie hapa namna ya kuseti hii bwana. Ni kwamba utaitia vocal yako katika group.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe. Najua wanipenda nami nakupenda wewe.
Okay, utakuja kama kawaida. So utatumia EQ ile ile tu ya FabFilter sababu inatusaidia kutuonyesha vizuri frequency za reverb yetu.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe.
So utaikata.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe. Na moyo tayari umekufa juu yako wewe.
Okay, angalia nikizima EQ.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe.
Nikiwasha.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe.
Yo, so that was good man. Inakuwa inaleta Unasikia kama yeah, this is mixing. Na mixing is not about kusikie kila kitu namna gani ambavyo kinafanya kazi. Na usahau pia unakuja utaangalia hapa kwenye tempo ya beat ni ngapi hapa, ni 90, 94. So utakuja hii hapa katika upande wa tempo yetu ya beat 94, and then utakuja hapa kwenye calculation utapata hii hapa ndio millisecond yetu, utakopi na utakuja katika upande wa reverb hapa. Okay, where is our reverb? Yes, utafuta hapa pre-delay. Yes, hii hapa utapaste hapa. Okay, umeona hapa imekataa 79. Kwa hiyo hapa utakuja katika upande wa kubwa kidogo, utajaribu hii 100, paste ya 100 imekubali.
Najua wanipenda nami nakupenda wewe, na moyo tayari umekufa juu yako wewe. Jahazi linazidi mashua, mapenzi yako yataniua.
Okay, so utaweka reverb kulingana na mwenyewe jinsi ambavyo unasikia, lakini hiyo ndio trick ambayo nimekupa, unaweza kutumia katika kumix reverb yako na ikakupa kitu kizuri na sauti yako ikasikika vizuri na ikakaa vizuri katika beat, na nimekupa katika njia tofauti tofauti jinsi ambavyo unaweza kumix katika Studio One na jinsi ambavyo unaweza kutumia katika Cubase. So ni wewe utaamua kutumia wapi. So unaweza kujiongeza na ukatengeneza vitu vikali zaidi ya hivi. So bana, mimi ni Talent. Hii ndio trick ambayo nilikuwa nimetaka kuelekeza kwa siku ya leo. So niko na speaker za Yamaha HS namba 3 utazipata kwa 900,000. Niko na PreSonus utazipata kwa 500,000, ni mpya kabisa. Njoo ofisini kwetu Kimara hapa na uje ujibebe mzigo wako. Kama upo mkoani nyanda za kaskazini huko, niambie, nitakutumia mzigo wako kwa njia ya basi. Kama uko Kenya basi nitakutumia kwa njia ya cargo, ama kama uko mbali zaidi basi nitakutumia kwa njia ya ndege. So haya ni majibu ya mwendelezo wa maswali ambayo aliuliza subscriber wangu siku ambayo nilikuwa live. Na baada ya video hii basi itakuja video ambayo inasema namna gani ya kumix kwaya, sauti zako zikasikika kama za kwaya, ile staili ya Asake ama kina Diamond Platnumz. So nikuone katika video inayofuata bwana. Mimi sina la ziada, niseme mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.